Mtazamaji wa Star TV, tuko wilayani Chato ambapo marehemu Rais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa akiishi hapa. Tutazungumza na wananchi wa eneo hili na watu waliokuwa karibu sana na marehemu Magufuli kuweza kujua kwa namna gani wameweza kuishi naye, lakini pia wameguswa vipi na msiba ambao kila Mtanzania wakati huu anasikitika kwa kile ambacho kilichotokea, lakini wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Tusikilize wananchi wanasema nini kuhusiana na tukio kubwa liloikumba Tanzania.
Kwa majina naitwa Emmanuel John Rombo, ni mjumbe wa serikali ya kijiji cha hapa Chato, hapa Mkuyuni. Kwa kweli nimepokea huu msiba kwa masikitiko makubwa sana, maana nimepokea msiba huu kama muda ya saa 6. Nilishtuka sana, maana huyu rais wetu, yani Afrika nzima na dunia nzima, hayupo mtu kama huyu. Hasa sisi vijana tunamlilia rais wetu kwa sababu sehemu ambayo tulikuwa mwanzo sisi vijana miaka ya nyuma na miaka yake ambayo ameongoza huu mwaka wa 6 alikuwa anaenda, kwa kweli sisi vijana tumeona mabadiliko makubwa katika vitengo vya aina mbalimbali, hasa sisi vijana nchi nzima tumeona maendeleo ambayo ameyafanya mpaka sasa hivi. Sidhani kama atatokea rais ambaye atafanya haya mambo ambayo huyu rais ameyafanya. Tumwachie Mungu basi, Mungu mwenyewe ndio alituumba, lakini ndio mwenye maamuzi ya kuweza kututoa hapa duniani. Sina mengi ya kusema. Asante.
Baba, wanafunzi wanalia, wanafunzi wanalia, watoto wangu hawajalala, hawajalala kabisa. Ai, ai baba. Nilikuwa nimelala nikapigiwa simu na mama yangu, nilikuwa najisikia vibaya, mwili wangu ulikuwa hauna nguvu. Kalala mapema, watoto wakaivisha, nikamwambia mimi siri, najisikia mwili hauna nguvu, nikalala. Nilivyolala, nimelala, simu nikasikia inaita. Mama akaniambia una taarifa? Nikasema mama, sina taarifa. Umewasha skrini? Nikasema sijawasha skrini, mimi nimelala. Akaniambia rais hatunaye Tanzania, rais ametuondoka, Rais Magufuli amefariki. Sikuamini. Nilivyoniambia kwanza sikuamini. Sina la kusema mimi. Sina la kusema mimi. Nimeumia sana. Alitujali wa maisha ya chini, alitujali wanyonge. Rais wetu baba.
Naitwa Rusia Dionizi Msirikale. Nilipigiwa simu na kijana wangu anasoma chuo yuko Morogoro, ndo akaniambia mama, rais amefariki, nimeshawasha skrini. Nikamwambia bado. Kawasha skrini muangalie. Kweli tukaenda kuangalia, Mama Samia kwa kweli akawa ametangaza rais amefariki. Kwa kweli nimeumia sana, nimeumia mno. Huyu baba ametusaidia sana kwa kweli, namwombea kwa Mungu, Mungu ampumzishe kwa amani.
Tuko wilayani Chato tukizungumza na wananchi mbalimbali kuhusiana na msiba ulioikumba nchi yetu ya Tanzania. Na sasa niko na Mzee Kaswahili, yeye amesoma shule ya msingi na marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Kipindi wako shuleni atatueleza ilikuwaje, alikuwa ni mtu wa aina gani, lakini katika harakati za ubunge walimshauri, walikuwa pamoja na mpaka kwenda kwenye urais na mambo mengine mengi tutaweza kujua kuhusiana na mahusiano yao yalivyokuwa.
Kwa jina naitwa Elias Kaswahili, ni mkazi wa kijiji cha Chato kwa muda mrefu sana. Nimefika Chato hapa nikiwa na wazazi wangu mwaka 1958. Kwa hiyo nimemtambua Magufuli kuanzia mwaka 1964, baada ya kuwa na mimi nimeanza kujitambua kidogo kwamba na mimi niko duniani, na yeye akiwa na umri mdogo, nilikuwa ninamzidi kama umri ya miaka 4. Kwa hiyo tumekuwa naye kijijini, tumefanya kazi kama za kuchunga mifugo mbalimbali, tumechunga pamoja, na baadaye mimi nimetangulia kwenda shuleni na yeye baadaye akaja shuleni, shule yetu ya msingi ya Chato, shule ya msingi, nilikuwa nikimtangulia madarasa mawili. Na baadaye Mimi nilienda sekondari na baadaye naye akanikuta tena pale na Lake Secondary School. Kwa hiyo tumesoma naye pale Lake Secondary School, nikawa nimemwacha pale. Nilisoma naye kama kwa muda wa mwaka mmoja, amenikuta hapo. Nikamwacha pale kwa muda wa mwaka mmoja. Na baadaye yeye akawa amepasi kwenda high school, akaendelea na masomo yake, na baadaye akaenda chuoni. Baadaye akafanya kazi kama mwalimu baada ya kuwa amemaliza digrii yake ya ualimu. Na ndipo mwaka 1995 basi sisi tukamwomba, sisi wakazi wa Chato, baada ya kumwona kwamba elimu yake ni ya juu, basi tulimuomba angalau agombee ubunge, awe mbunge wetu, kwa kutokana na elimu yake na kutokana na tulivyokuwa tunamfahamu, kwa sababu ni kipaji chake cha uongozi ni tangu zamani akiwa kijijini na hata pale shuleni. Kwa mfano kama alipofika pale Lake Secondary School, yeye alijaribu kuunganisha, tulikuwa tunasoma na watoto wa Kihindi, lakini watoto wa Kihindi walikuwa wanapenda sana kuwa wanakaa peke yao, lakini yeye hakutaka nani wajitenge, akawa anaunganisha watoto wa Kiafrika na watoto wa Kihindi wawe pamoja. Kwa hiyo kipaji chake kikaonekana kama kwamba ni kiongozi, na akawa amepata uongozi pale Lake Secondary School. Na hata chuoni pia niliambiwa kwamba naye alikuwa kiongozi. Kwa hiyo baada ya kuwa tumemuomba kwamba awe mbunge wetu, alikubali na tukaanza kupiga kampeni. Mwaka huo 1990 alishindwa. Tukamwambia, tukamuencourage kidogo kwamba endelea, usikate tamaa. Na baadaye kweli 1995 akaomba, akawa amefaulu. Na haya ni jimbo, wakati ile ilikuwa ni jimbo la wilaya ya Biharamulo mashariki na magharibi. Kwa hiyo lakini baadaye 1995 hiyo majimbo yakagawanyika, likawa jimbo la Chato. Na ndipo akawa amefaulu kupata ubunge, na bahati nzuri akawa ameteuliwa na Mheshimiwa Mkapa, akamteua kuwa naibu waziri wa ujenzi. Ameendelea hivyo kuwa mbunge mpaka jana alipofariki dunia.
Mtazamaji wa Star TV, bado tunaendelea kuzungumza na watu tofauti tofauti kuhusiana na wanavyomjua marehemu Dr. John Pombe Magufuli. Na sasa nipo kwa Mzee Bigambo. Huyu ni mwenyekiti wa wazee wilaya ya Geita. Tunajua wazee wana mengi sana kwa sababu ni muda mrefu wako hapa, wanawajua vijana toka walivyokuwa wadogo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo naye atatueleza jinsi gani watamuenzi ama yale ambayo amefanya, lakini pia anazungumziaje sasa Chato bila Magufuli.
Tunamshukuru mpaka tukaunda na mabaraza ya wazee. Tumeunda mabaraza ya wazee hapa Chato, tuna baraza la wazee kuanzia kijiji, kata mpaka wilayani. Mimi ni mwenyekiti wa baraza la wazee wa wilaya ya Chato. Tunamshukuru sana kwa hilo. Lakini pia kwa nchi nzima maendeleo aliyokwisha yafanya ni makubwa sana, ambayo kuondoka kwake kunatupa sisi wasiwasi kwamba je, yanaweza yakaendelezwa? Tunamuona kama mkombozi, ametukomboa kutoka mbali. Kama nilivyosema, alikuwa ni mpenda watu, alikuwa na uchungu na nchi yake, aliumwa sana watu kuwa wanyonge, aliumwa rasilimali za nchi kuwa zinaporwa. Kwa hiyo Magufuli ni mkombozi wetu.
Mtazamaji wa Star TV, nipo shule ya msingi Magufuli. Shule hii ukiangalia imefanyiwa ukarabati, lakini kuna madarasa yameachwa hapa ikiwa ni kumbukumbu.
Marehemu Rais John Pombe Magufuli alikuwa akisoma hapa. Hii ni historia kizazi na kizazi, na ndio maana kama unavyoona hajafanyiwa ukarabati mkubwa sana ili kuhakikisha kumbukumbu hii inakaa na vizazi na vizazi inaweza kujua historia.
Baba, tumekukosea nini? Yesu, ulikuwa na uwezo mbona wa kumponya?
Endelea kuangalia Star TV na sisi tutakujuza zaidi. Kutoka wilayani Chato mkoani Geita, Salma Mrisho, Star TV.